Karibuni sana katika ofisi ya Kurugenzi ya Upimaji na Ugezi. Mimi hapa mbele yenu ninaitwa Mhandisi Johannes Maganga, ni mkurugenzi wa upimaji na ugezi katika Shirika la Viwango Tanzania. Kwa Kiingereza ni Director of Testing and Metrology Services. Maana ugezi kidogo inaletaga shida. Kwa hiyo kurugenzi hii majukumu yake makubwa ni kusimamia shughuli zote zinazohusiana na masuala ya upimaji wa bidhaa pamoja na ugezi au calibration za vifaa au mitambo vinavyotumika viwandani. Kwa maana ya kwamba sisi tunafanya scientific and industrial metrology, ndio scope yetu inapoishia upande wa Shirika la Viwango. Ukienda kwenye legal metrology inafanywa na WMA, ndio tunapopishana hapo. Kwa hiyo katika sekta hiyo huwa hatuingiliani, maana watu wanaweza kusema mbona mnafanya calibration na WMA wanafanya calibration, lakini sisi tunafanya industrial and scientific metrology na wao wanafanya legal metrology. Kwa hiyo kazi zetu za kila siku ni upimaji, ni upimaji na ugezi. Shirika la Viwango kwa sasa hivi tuna maabara ambazo tumezigawa kwa kila maabara na upimaji wa bidhaa tofauti na nyingine, ziko 9. Kwa maana ya kwamba tuna maabara inayopima chakula, tuna maabara ya microbiolojia, tuna maabara ya kemia, tuna maabara ya nguo na ngozi pamoja na pamba, tuna maabara ya kupima vifungashio, tuna maabara ya umeme, tuna maabara ya mechanical, ni Kiswahili sijui inaitwaje, mechanical engineering, uhandisi mitambo. Halafu tuna maabara ya ujenzi pamoja na maabara ya metrology ambayo ndio inafanya shughuli za ugezi. Kwa maana hiyo tuna maabara 9. Katika maabara hizi tuna maanalyst wa wafanyakazi general, maabara kuna maanalyst, yani wale wanaofanya kazi za kupima wapatao 125 ambao wanafanya kazi hizo za kupima pamoja na ugezi. Maabara zetu zimekuwa accredited, zimepata ithibati ya umahiri, kwa maana kwamba ukitoa maabara ya nguo pamoja na pamba na ngozi ndo haijapata accreditation. Na wakati ule kabla hatujagawa majukumu ambayo tuliongezewa majukumu yaliyokuwa ya TFDA, tulikuwa tunapima na vifaa tiba ambavyo vilikuwa ni condom. Condom tulikuwa tumepata accreditation, lakini baada ya swala la condom kurudi kule TFDA, TMDA, kwa hiyo ile maabara ikabaki haina accreditation, lakini zilizobaki nyingine zimekuwa accredited. Kwa hiyo bidhaa tunazopima, matokeo tunayoyatoa sisi yanatambulika huko duniani huko. Hata ukienda Ulaya, ukienda wapi, yale matokeo ambayo tunatoa sisi kwa maabara zetu yanatambulika. Kwa maana hiyo ndo mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Pamoja na hayo, maabara zetu sasa hivi Tumeweza kupata vifaa vya kisasa zaidi vya kupima bidhaa zote. Kwa hiyo tukienda kwenye maabara ya chakula tumepata vifaa zaidi, kwa sababu katika maabara zinapata sampuli nyingi katika shirika hili ni maabara ya chakula. Maabara ya chakula kwa sasa hivi tunapata mpaka wakati mwingine sampuli mpaka 1000 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani maabara hiyo inafanya kazi kubwa kwenye upande wa upimaji wa bidhaa. Na vifaa, baada ya kupata vifaa, kuongeza vifaa vya kisasa, sasa hivi tuna uwezo wa kupima average kwa mwezi kwenye maabara ya chakula. Tunaweza kupima vyakula aina mbalimbali, sampuli zipatazo 750 mpaka 800. Kwa hiyo bado tunaongeza uwezo kutokana na kwamba hata idadi ya wafanyakazi bado tunahitaji kuongeza wafanyakazi pamoja na kwamba tumeongeza vifaa. Lakini tuseme kwamba baada ya kupata vifaa vipya ambavyo ni vya kisasa, vimetusaidia sasa kupima sampuli nyingi kwa wakati mmoja kuliko ilivyokuwa zamani. Zamani tulikuwa tunakuwa na ucheleweshaji kwenye sampuli za maabara kutokana kwamba hata vifaa tulivyokuwa navyo vilikuwa ni vya zamani tuseme, ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kupima sampuli nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tumepata vifaa tunavyo na vingine vinaendelea kufungwa. Lakini pia niseme performance yetu sasa hivi kwenye maabara zetu imeongezeka kutokana na kwamba sasa hivi tumepata jengo jipya humu tulipokaa. Hili jengo lina maabara kuanzia ground nani basement pale chini ukishuka kuna metrology iko pale, lakini kuanzia floor ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne zote ni maabara. Kwa hiyo sasa hivi tuna nafasi ya kutosha. Tuna nafasi ya kutosha kwa ajili ya maanalyst kufanya kazi, lakini tuna nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuongeza hata vifaa vya upimaji.